Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wala ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Watukufu wa Islam, tumekuja mara nyingine mbele yenu ili tuweze kubadilishana kuhusu jambo muhimu sana ambalo limeiathiri jamii yetu, tena kwa ubaya, bahati mbaya, na tumelichukua kuwa ni jambo la kawaida wakati sio. Al-iftirau au al-buhtanu, kutoa kashfa. Kashfa zile zinaweza zikawa ana kwa ana, unamkashifu mtu hapo alipo, au ukamkashifu pale ambako hayuko. Hili limeonekana katika jamii yetu, hasa hapa Goma. Vijana wengi wamelitumia au hulitumia kwa kuwalaghai watu fulani, kwa mujamala na watu fulani, kwa kuwafurahisha watu fulani. Hawajui kwamba hii ni hasara iliyo kubwa. Ama tukienda katika kufasiri neno lenyewe, kukashifu au ile iftirau kwa lugha ya Kiarabu, maana yake huwa alkadhibu fi haqqi alghair bima la yardihi, ni kumsemea uongo mtu kwa yale ambayo hayaridhie. Manake mfano, kuna mtu fulani ana sifa fulani, lakini wewe ukatumia uongo kumtaja yule mtu kinyume na sifa yake ile ya kawaida, ndo kukashifu. Katika lugha ya Kifaransa tunasema kukalomnie. Kashfa ni kalomni. Unamsemea mtu uongo, unamtaja mtu katika sifa ambazo si sifa yake, akiwa au asiwe, inaitwa kalomni, iftirau au buhtanun katika lugha ya Kiarabu. Al-Imamu Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala, mfasiri wa Qur'ani, mtungaji wa kitabu Tafsiru Jalalain, yani mmoja katika wale Jalaluddin wawili waliotunga kitabu chako, anasema al-iftirau ikhtira'u qadiya la asli laha, kukashifu mtu ni kuzusha, ni kuamsha kadhia ambayo haina asili, ambayo haina sursi yoyote. Mfano, mtu ni imamu, ni shekhe, ni mzee fulani, kwa sababu wewe humtaki, kwa sababu wewe unamchukia, kwa sababu unataka kumdhalilisha, unataka kumteremsha, unataka kumvunjia utu wake, unasema huyu mzee ni mchawi. Huyu mzee kwanza hiyo mali yake ni kwa sababu alimpanaga fulani. Alafu ikionekana yule mzee ama yule mtu hana sifa hizi ambazo unazungumza kwa hakika hanazo, basi wewe pale umemkashifu. Waqala Ibn Jaafar al-Katanty fi ta'rif al-iftira'u, na nimezungumza mimi pia katika kuleta taarifu, kutoa definition ya kashfa ya kalomni, nasema al-iftira'u huwa iftialu wa ikhtilaqu ma la yasihu an yakun, ni kuleta jambo ama ni kufanya jambo ama ni kuzua jambo ambalo haliwezekani kuwa, si sahihi kuwa. Kama hivyo nilivyosema, mtu ana sifa yake nzuri katika jamii, wewe ukarusha jambo, ukazusha jambo, ukaleta jambo, Ukabunibuni mambo ambayo yako tofauti na hiyo sifa yake kwa ubaya. Huko ndiko kusengenya, huko ndiko kukashifu, calomnie, yani kumminimize mtu wakati hana sifa zile unazozizungumza. Fahina tustaqbalu shakhs bidhanbin huwa minhu bari'un fadhalika iftiraun, na pale ambako mtu atatuhumiwa kwa makosa ama kwa dhambi ambayo yeye yuko mbali nayo, hiyo ni kumkashifu. Mtu si mwizi, lakini mkamzungumza kwenye sifa ya uwizi wakati yeye si mwizi, hapo mnamkashifu. Waqala baadhu ulama, na baadhi ya wanawachuoni wa Kiislamu wanasema aliftirau huwa adhimu min alkadhib, kwamba kukashifu mtu ni kubaya zaidi kuliko kusema uongo. Yaani kule wewe kumtumia mtu uongo ambao hajazungumza, kule wewe kumtumia mtu uongo wa sifa ambayo si sifa yake, ni kubaya zaidi kuliko wewe kuongea uongo. Wa huwa afhashu alkadhib, na kule kukashifu ndiyo uongo ulio uovu kuliko uongo wote. Manake Uislamu unakubali, unakataa uongo kwa njia zote, ila pale unapofanya uongo kwa njia ya kumkashifu mtu, basi uongo ule ndo unakuwa uovu mkubwa sana kuliko uongo ambao unaweza kutumia kwa njia yoyote ile. Waqala ash-Shaykh al-Islam Hujjati al-Islam Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali, al-Imam al-Ghazali rahimahullahu ta'ala anazungumza katika kitabu chake Khulqul Muslim ukurasa wa 90, anasema al-iftirau ala al-abriyai jarimatun, kule kukashifu yule mtu ambaye hana hatia ni kosa la jinai, ni infraction kubwa sana. Yaani kule kumpa sifa iso yake, sifa mbaya unampa mtu ambaye hakutane na ile sifa, hana hatia yoyote, wewe unamkashifu tu, ni infraction kubwa sana. Yadfa'u ilaiha alkurhun shadid, hili jambo linaletwa na chuki kubwa. Hauwezi kumkalomnia mtu isipokuwa una chuki naye, hutaki kumsikia yule mtu, unaleta chuki kubwa, unayo chuki kubwa kwake mpaka inakufanya unaunda uongo. Eh bwana, mnaona fulani huyu, da, huyu Shia, huyu shekhe ni Shia. Kwanza ile gari anayotembelea ni ya $2000, alitoa kamera kubata ndo akampa gari. Huyu jamaa ni Shia, huyu hii gari anayotembelea amekula pesa ya vijana fulani ambao walimuita awafanyie interpretation kwa mashia, ndo akawaiba projet. Wewe ulikuwa una uhakika na haya? Mbona hawa vijana hawajazungumza hili? Wewe tu ndo ulizungumze? Hiyo kuongea mtu kwa sifa mbaya ambayo si sifa yake ndiyo kumkashifu. Al-Imamu Al-Ghazali anasema ni infraction kubwa sana. Addaha al-Islamu min qabahi zur, anasema Uislamu unachukulia hizi kalomni kuwa ndio uongo ulio mchafu kuliko uongo wote. Lakini bahati mbaya katika jamii yetu hapa Goma haswa, iftira, kalomni tumeichukua kuwa ni silaha katika vita, katika vita vya madhehebu, katika vita vya komiko. Mtu kwa sababu humtaki tu unamuundia uongo, unamkashifu, unamchafua kwa sifa zisizo sifa zake. Billahi alaikum ya jamaat alkhair, eh? Lakini laiti tungelijua Mwenyezi Mungu anatoa sifa gani kuhusu huku kukashifiana, jameni, mimi na wewe tungejiweka mbali sana na kashfa. Kule kumdhalilisha mtu kwa kutumia sifa mbaya zisizo sifa zake, ndiyo unampachika yeye. Wallahi Mwenyezi Mungu anakuchukia sana kule, na tungefahamu ni namna gani Mwenyezi Mungu anakuchukia, basi tungejiweka mbali na hili. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu wa milele katika Qur'ani, Katika Suratul Ahzabi aya ya 58 Allah anasema walladhina ya'dhuna almu'minina walmu'minat, na wale ambao wanawatia maudhi waaminifu wanaume na waaminifu wanawake, bighairi maktasabu, kwa njia ya vile ambavyo hawakufanya. Wewe unawatuhumu watu vile ambavyo hawakufanya. Faqad ihtamilu buhtanan wa ithmun mubin, hawa wameshajibebea kule kukashifu na dhambi iliyo bayana. Kwa kule wewe kumuudhi Muislamu muaminifu, aiwa mwanamume au mwanamke, unamuudhi kwa kumletea sifa au habari ya vile ambavyo hakufanya, unampachikia uongo katika sifa yake, katika tabia yake, kama kinyume, ikiwa ni kinyume ya yale aliyoyafanya, bighairi maktasabu, kinyume na hayo ambayo yeye anayafanya. Fahamu kwamba wewe umeshajibebea mzigo wa kashfa na ni dhambi iliyo bayana. Ndo Allah anasema kule tu wewe kuonekana unamtumia ndugu yako Muislamu uongo kwa nia ya kumuudhi, unaongea maneno ambayo hajayasema yeye, hajayafanya yeye, yuko mbali nayo kabisa, ukanaongea hayo kwa nia ya kumuudhi, fahamu Mwenyezi Mungu anasema umeshajibebea wewe mzigo wa kashfa na umepata dhambi iliyobayana. Sasa wewe ambaye kazi yako kukashifu watu kwa nia ya kujifurahisha au ya kumfurahisha mtu mwingine kwa kusubiri kwake ada fulani, au kwa nia tu ya kuonesha kumdharau, kumdhalilisha, kumpunguza, kumshushia heshima yule mtu, fahamu kwamba ile tabia yako itakupeleka kupata dhambi ambayo ni bayana kwa kuwekwa katika wale waliobeba kashfa. Warawa al-Imamu al-Muslim, na Imamu Muslim amepokea hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika sahihi yake, ni hadithi ya 2589 an Abi Huraira, nayo ni kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume wa Allah juu yake rehma na amani amesema, akiwauliza masahaba, atadruna alghiba, je, jameni masahaba, ninyi mnajua kusengenya? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, wakamjibu Mtume, Mungu na mtumi wake ndo wanajua kusengenya ni nini. Qal, Mtume akasema, dhikruka akhaka bima yakrahu, kusengenya ni kumtaja ndugu yako Muislamu kwa sifa ambayo yeye huichukia. Qil, wakamuuliza Mtume, afaraaita in kana fi akhi ma aqul, unaonaje Mtume ikiwa yale ninayoyazungumza ndiyo tabia ya yule ndugu yangu? Qal, Mtume akasema, in kana fihi ma taqul faqad ikhtabtahu, ikiwa yale unayoyazungumza ndiyo kabisa tabia ya yule ndugu yako, basi hapo utakuwa unamsengenya. Ikiwa yale unayoyazungumza alabsansa ya ndugu yako na ni tabia yake mbaya, lakini wewe ukayazungumza, utakuwa unamsengenya. Muislamu ana tabia mbaya, unamsikia Mtume, mtu ana tabia mbaya, mwizi ni mwizi, wewe ukawa popote unapokwenda fulani ni mwizi, fulani ni mwizi, Mtume anasema hapo unamsengenya, yaani unafanya dhambi, unakula nyama yake akiwa hai. Wa in lam yakun fihi, na ikiwa sasa yale unayozungumza, sifa ile unayoizungumza kwa huyu ndugu yako hanayo yeye, si mwizi unasema ni mwizi, si mzinifu unasema mzinifu, si mkosa adabu unasema ni mkosa adabu, si escrow unasema ni escrow, si mbaya wewe unasema ni mbaya. Ikiwa hayuko katika sifa zile ambazo unazungumza, faqad buhitahu, utakuwa wewe unamkashifu, unafanya calomnie. Ndio Mtume anasema. Wewe unadhani ni raha tu, ni kwenye kupapishana, ni kwenye kuumizana, ni kwenye kuchukizana. Sifa isiyo ya ndugu yako Muislamu wewe unamkalifie, unaitangaza kwa ubaya na hana sifa zile mbaya, Fahamu unamkalomnie, na vivyo hivyo calomnie ilivyo punissable kama interdiction, kama infraction, samahani, katika loi za dunia yote, nchi zote duniani calomnie ni punissable. Vivyo hivyo kwenye Uislamu calomnie ni dhambi, na baadhi ya wanachuoni wakasema ni miongoni mwa kabair, ni miongoni mwa dhambi kubwa sana. Ya jamaat alkhair, ninyi ambao umechukua calomnie ni kazi fulani, kwanza ni hivi, kwanza ni hivi, kwanza ni hivi, na wewe mwenyewe uko konsia, unajua kama unasema uongo, alafu baadaye unaenda kuomba msamaha. Subhanallah. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam iliyopokewa na al-Imamu Bukhari pia na al-Imamu Muslim, baada ya vita vya Badri, Ubadata bin Samit amepokea hadithi ya Bwana Mtume akituelezea kwamba ile siku ya vita vya Badri, usiku wa baada ya vita vya Badri, Mtume aliwakabili masahaba akawaapiza masahaba. Mtume aliwataka masahaba wamwapie mambo ambayo hakutaka masahaba wafanye katun. Amewakataza masahaba, lakini akawaomba wamfanyie bai'a, wamwekee kiapo Mtume. Ni mambo gani hayo? Mtume juu yake rehma na amani amewaambia masahaba, bayiuni, niapieni mimi Mtume, ala alla tushriku billahi shay'an. Jambo la kwanza Mtume anawaambia niapieni kwamba hamtawahi kumkufuru Mwenyezi Mungu na jambo lolote tena. Wala tasriku. Jambo la pili Mtume akawaambia niapieni kama hamtaibiana, hamtaiba, hamtakuwa waizi. Wala taznu. Jambo la tatu Mtume akawaambia niapieni, nifungieni kiapo kwamba hamtozini. Jambo la nne akasema wala taktulu auladakum, niapieni, nifungieni kiapo, nikatieni yamini kwamba hamtouwaka watoto wenu. Jambo la tano Mtume juu yake rehma na amani akawaambia wala ta'tu bibuhtanin, niapieni kwamba hamtaletaka kashfa taftarunahu, ambayo mtaiundaunda tu, baina aidikum wa arjilikum wa arjulikum, baina ya mikono yenu na miguu yenu. Jambo la tano ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama amewaomba masahaba wamuwekee kiapo kwamba hawatalifanya ni nini? La tano nawaambia mniapie kama hamtaundaka kashfa ya kukashifu ndugu zenu kwa vitu mtakavyoviundaunda tu, uongo uongo ambao unaunda kwa mikono yako au kwa miguu yako, yaani kule unakoshika au kule unakotembea, umuundie ndugu yako uongo kwa nia ya kumdhalilisha. Mtume akiona ubaya wa jambo hili aliwaomba masahaba wamuapie kama hawatalifanya. Bahati mbaya, ndugu Muislamu, wewe kijana ambaye wewe ndio Muislamu wa leo, masahaba hawako tena, umechukua kashfa kuwa ndio kazi yako, kuwa ndio silaha yako ya vita. Unawakashifu watu, tena wengi wao mashehe zako, kwa kuunda uongo tu, kuwataja kwenye sifa za uongo. Billahi alaikum, aina tadhhabun, mnakwenda wapi? Mtumi wetu ametukataza sana na kashfa. Mtumi hakutaka kashfa, mpaka Mtume amewaapiza masahaba wake wasikashifu na wamwapie kweli kama hawatakashifu. Tena uangalie ni vitu gani Mtume amewakataza, vitu gani Mtume amewaomba wamwapie hawatafanya. Mwanzo ni shirki, kisha uwizi, kisha zina, kisha kuua, kisha kashifa. Kwa maana kwamba kukashifiana Muislamu kumkashifu Muislamu kunaingia katika hukumu moja na kuua na kuiba na kuzini na kufanya shirki.
Wewe unachukua kashfa kama ni sentiment, ni plaisir. Kuna kijana ameongea sana, nikasikia kijana mwingine ananiambia, Sheikh, achana na yule yuko ana amuse galerie. Ati ana amuse galerie. Subhanallah, haamuse galerie. Anaandikiwa madhambi. Kila anapokashifu anaandikiwa madhambi. Mungu anasema hiyo ndiyo dhambi iliyo bayana. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama amesema kukashifu ni dhambi. Mtume anasema, anakataza masahaba wasikashifu na anawaomba wamuapie kiapo wakate yamini kwamba hawatokashifu. Wewe unachukua kashfa ndo kazi yako, kashfa ndo takhasusi yako, specialite. Watu wengine wana maspecialisation tofauti. Huyu ni mganga, specialite yake dentist. Huyu ni scientifique, specialite yake astronomie. Huyu ni kitu fulani, specialite yake kitu fulani. Wewe ukae tu specialite yako kuwaongelea watu sifa za uongo ulizotunga wewe mwenyewe za watu wengine. Subhanallah, Mtume anatukataza. Wala si mtume tu, hata kwa wanachuoni wakubwa wale waliokuja baada ya masahaba. Al-Imamu Al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala anatueleza katika kitabu chake Shu'bul Iman kwamba Fudail Al-Khurasani, yani Fudail bin Iyad bin Mas'ud Al-Khurasani alikuwa anasema fi akhiri zaman, katika zama za mwisho. Kwanza huyu Fudail umfahamu. Huyu Fudail ni katika matabi'in tabi'in, watu wa karne ya tatu. Alikuwa anasema fi akhiri zaman, katika zama za mwisho, qaumun buhatun ayabun, kutazuka watu ambao watakuwa kazi yao ni kukashifu tu na kukritike. Akhiru zaman, watu wao watakuwa ni wenye kukashifiana na wenye kukritikana. Hiyo ndo specialite yao. Alafu Fudail rahimahullahu ta'ala anasema fahdhuruhum, jiepusheni nao. Watu wale ambao kazi yao ni kukashifu wengine, ni kukritike wengine, epukaneni nao. Fa innahum ashrarul khalq, hawa watu wale ndio watu wa shari katika viumbe vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakusema ashrarun nas, watu washari miongoni mwa binadamu. Asema ni washari miongoni mwa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani katika viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu aliumba hakuna kiumbe chenye shari kama huyu mtu ambaye kazi yake ni kufanya kashifa na kufanya critique. Yaani hata simba hana shari kama huyu. Anasema laisa fi qulubihim nurul islam, katika nyoyo zao hakuna tena, hakuna kabisa nuru ya Uislamu. Hata kama atasoma Qur'ani, hata kama ataswali, hata kama atahiji, hata kama atafanya nini. Ukimwona mtu kazi yake ni kukashifu, kazi yake ni kumdanganyia mtu, anamtajia mtu, anamtaja mtu katika sifa za uongo ambazo si sifa zake. Namuona mwanamume mzima tu etero tena sheikh, kwa sababu unamchukia unamuita ni pede, na unajua wewe ni uongo, huyu si pede. Haya, wewe muite pede, lakini fahamu kwamba annaka min ashrari khalqillah, wewe ni miongoni mwa wenye shari katika viumbe vya Allah, na katika nyoyo yako hakuna Uislamu. Anasema wahum ashrarun, nao kweli ni watu wa shari. La yartafau lahum ila Allahi amalun, na vitendo vyao haviwezi kumfikia Mwenyezi Mungu, hata wakiswali, hata wakihiji, kwa sababu specialite yao ni kashifa, kudanganyia Waislamu, kudanganyia mashekhe, kutaja mashekhe katika sifa isiyo sifa yao. Kwa sababu hiyo vitendo vyako havimfikii Allah. Fanya vitendo utakavyovifanya, maadamu wewe ni calomniateur, fahamu vitendo vyako haviwezi kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unaandikiwa dhambi tu hata ukifanya khairi. Si maneno yangu. Chukua Shu'abul Iman ukurasa wa 83. Hii ni kauli ya Al-Imam Fudail, inapatikana katika kitabu cha Al-Imam Al-Baihaqi. Wewe kijana, wacha mdomo. Nimeitoa ile darsa sijui mwezi wa 5 hivi nikizungumza kwamba vijana tuache kupiga mdomo, tuache polemike, tutafute kazi, tufanye kazi, jamii ya Uislamu iende mbele. Na hii nimekuja kukuambieni vijana, acheni calomnie. Calomnie kitu kibaya sana katika Uislamu. Mwenyezi Mungu anachukia, analaani wale ambao kazi yao ni kukalomnie wengine, kumkashifu Mwenyezi Mungu, kumkashifu Mtume, kumkashifu Muislamu mwenzako ni haramu. Wala si kumkashifu Muislamu, kumkashifu mtu yeyote ni haramu. Wanachuoni wanasema ni miongoni mwa kabair, ni miongoni mwa zile madhambi makubwa. Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwamba hiyo ndiyo dhambi iliyobayana. Mtume anasema kule wewe kumtaja ndugu yako katika sifa ambayo sio sifa yake, moja kwa moja umesha kumkashifu, ni dhambi. Kwa hiyo Waislamu tujirekebishe, atujalie Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwa wale ambao wakasikia maneno yake wanayafuata yale ambayo ni ya kweli. Mwenyezi Mungu atujalie, ikiwa tulikuwa katika wale ambao hasa vijana wengi wanaofanya calomnie ni vijana, ikiwa tulikuwa miongoni mwa wale ambao wanapenda kukashifu wenzao, tuache kashfa na tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu kashfa ni dhambi kubwa sana, dhambi mbaya sana ambayo itawaingiza watu wengi motoni. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.